Walimu katika kaunti ya Kajiado wameendelea kuwa na ari ya kuendeleza taaluma yao licha ya kuishi kwenye mazingira magumu ya kufanyia kazi.
Mwanahabari wetu Nancy Kering anatuarifu kuhusu hali wanayopitia walimu hao ambao hata vyoo kwao ni tatizo kubwa.
Shule hii ya msingi ya Enkolili katika kaunti ya Kajiado ni ya serikali na ilianzishwa mwaka wa 2000. Ni mwendo wa asubuhi na Benjamin Kitamwes, naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Enkolili, anaamka na kujiandaa kuanza siku yake. Anaishi hapa shuleni. Usiku hiki ni chumba cha kulala na mchana ni afisi yake. Licha ya masaibu yake, ni mwalimu asiyekosa tabasamu. Anachapa kazi barabara. Mwalimu huyu ni mfano tu ya walimu kutoka kaunti ya Kajiado ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa makao. Jua linapotua, walimu hao wanaonekana kuwa na umoja wa kuanza kuandaa chakula cha jioni. Walimu wa kiume wakiongozwa na mwalimu mkuu wanapika wote wakiwa wamezingira moto na kupata chakula chao cha jioni wakiwa na furaha. Na giza linapoingia, kila mtu anajihami na shuka lake na kulala, huku wanaume wanne wakilala kwa kitanda kimoja ofisini.
Kwa hakika mpaka kufikia sasa tumeweza kugawa eneo letu la ofisi kati ya iwe katika sehemu tofauti tofauti, ambapo kuna sehemu ya mwalimu mkuu, kuna staff room hapo ndani, kuna store pia hapo ndani, kuna vitapakalishi ambazo zinatumia hapo ambayo tunaweka hapo. Kuna pia chumba kidogo cha kulala ambacho kinahifadhi walimu wanne watatu hivi.
Licha ya kuwa walimu wanapata marupurupu ya usafiri, mji ulio karibu na shule hii ni mbali sana kiasi cha wao kuambulia kulala shuleni.
Nyumba wanazozihitaji walimu hazipo, na kwa sababu hiyo imekuwa ni shida kubwa kwa walimu kupata nyumba karibu na shule. Wengi huishi katika vijiji na miji ya mbali kwa sababu huko ndiko kunakopatikana nyumba.
Ingawa wanafunzi na wazazi mashinani wana kiu ya masomo, walimu wangali wanapitia changamoto nyingi.